Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali wa kombe la Ngao ya Jamii ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hilo Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa katika dakika ya 44 kupitia kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo, ambapo ukiangalia kwa upande mwingine iliweza kuchezwa 1-2 kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Peodoh Zouzoua dhidi ya mchezaji Prince Dube, kisha Prince Dube akaweza kupress ule mpira kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia, na Max Nzengeli Mpia mara baada ya kupokea mpira akaweza kupiga katika lango na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mechi imemalizika. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mpira uliweza kuchezwa na kila mtu aliweza kuridhishwa na jinsi ambavyo Kariakoo Derby mechi ilivyochezeka, kwa sababu ukiangalia Simba waliweza kutoa upinzani mkubwa, huku Yanga Sports Club nao pia wakikubali kwamba wamekutana na mfupa mgumu. Sasa kwa upande mwingine, katika mchezo wa klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kumalizika, ikumbukwe Simba kwa upande mwingine watakwenda kucheza kutafuta mshindi wa tatu, ambapo Simba wanatarajia kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga, ambao wao walifungwa magoli 5-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo mshindi wa tatu atakwenda kucheza Simba dhidi ya Coastal huku fainali ikipita klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambao mechi zote zinatarajiwa kuchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka Yanga kumalizika, kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kutoa neno mara baada ya mnyama Simba kuweza kupoteza dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo ameweza kujiposti akiwa amelala kitandani, kisha akaandika hivi: nimelala usingizi mzuri sana hii leo baada ya kuona kiwango cha timu yetu. Nimelala huku na tabasamu na nimeamka mwenye furaha sana, maana uhakika wa kuwa na timu imara msimuni mkubwa mno. Ni suala la muda tu, wana Simba, tuwe na subira, mchakato wetu kutengeneza timu ukamilike. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huyo ni Ahmed Ali akisema kwamba yeye alilala kwa furaha kwa sababu anaamini kwa kile ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba, basi kwa upande mwingine kimempa furaha akiamini kwamba Simba inayokuja itakwenda kuwa Simba bora, Simba ambayo itakwenda kutoa changamoto kwa vilabu ambavyo watakwenda kukutana navyo. Kwa hiyo huyo ndio Ahmed Ali akitoa neno, lakini kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, kwa upande wake mara baada ya klabu ya soka ya kuibuka na ushindi, kwa upande wake yeye ameweza kufurahi na kufurahishwa na kile kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu yake Yanga Sports Club. Lakini kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga wakiwa na mashabiki, kisha akaandika hivi: hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii Kariakoo Derby. Huku taifa likiendelea kuchapa kazi, tunatarajia burudani safi ya msimu mpya wa ligi kuu kutoka kwenu watani wa jadi, pamoja na Azam, Coastal, Dodoma Jiji, Fountain Gate, JKT Tanzania, KMC, Kagera Sugar, Ken Gold, Mashujaa, Namungo, Pamba Jiji, Singida Black Stars, Tabora United na Tanzania Prisons. Kila laheri. Kwa hiyo huyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiitakia kila laheri klabu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya Yanga na vilabu vyote vile ambavyo vitakwenda kushiriki ligi kuu msimu mpya. Lakini ameipongeza klabu ya soka Yanga kwa kuweza kufanikiwa kuibuka washindi katika mchezo mkubwa nchini Tanzania dhidi ya masimu wao ambao ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia anaendelea kuunga mkono kile ambacho kinaonyeshwa katika michezo hususan mpira wa miguu nchini Tanzania kwa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club.